Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Hii hapa bana ndio Dar Live Trends, na hamna sehemu nyingine ambayo utaweza kupata habari zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata basi zile habari zetu. Basi bwana, unaambiwa ripoti za mastaa walioingiza pesa ndefu sana sana sana, ambapo hapa nazungumzia mwaka huu hapa 2020, 2020, basi zimeanza kutoka, ambapo kitendo cha msanii wa muziki kutoka kipande cha Kenya, nikizungumzia 254, nikizungumzia mji mkuu wa Nairobi pale ambapo ndio mji wake mkuu, ambapo hapa nazungumzia Kenya, ambapo tunakutana na mwanadada TanashaDonna Oketch ambaye alikuwa baby mama wa DiamondPlatnumz ambaye ni TanashaDonna Oketch, ambapo pia ameweza kuzaa na star wa Bongo Flava, hapa nikimaanisha DiamondPlatnumz, ambapo kinatajwa kumpa utajiri mkubwa sana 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 sana. Unaambiwa shukrani zote ziende kwa DiamondPlatnumz, lakini pia shukrani nyingi pia ziende kwa Nasibu Junior, kwa sababu Nasibu Junior ni moja kati ya watu ambao wanamfanya TanashaDonna Oketch aweze kushine vibaya mno, na watu wengi waweze kumchukulia serious kutokana na kwamba Nasibu Junior anaonekana ni mtoto ambaye kusema za ukweli akiwa na nyota kubwa sana, na kila mmoja akiwa anamzungumzia yeye tu Naseeb Junior, na hii yote haitokani labda kwa sababu ya nini, bali inatokana na ile tu ama ile uwezo ambao amepewa na Mwenyezi Mungu ama karama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana unakuta akiwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kizuri sana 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 kwa upande wa TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch, utajiri wa Tanasha unaelezwa kuwa ameupata baada ya kuwa kwenye uhusiano na DiamondPlatnumz au Mondi. Unaambiwa bwana, huo ndio utajiri wa TanashaDonna Oketch ambao kwamba yeye kama yeye ndo ambaye amekuwa akiupata, ambao umetokana si mwingine bali ni DiamondPlatnumz. Hivyo shukrani zimwendee mtoto aliyezaa naye aitwaye Naseeb Junior. Bani, shukrani kubwa sana ambazo inatakiwa apewe Naseeb Junior kwa kupatikana kati ya wazazi hawa wawili, nikimaanisha TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz, kwa sababu inawezekana bila ya mtoto huyo hapo basi vitu vyote hivi visingeweza kuhappen, kwa sababu TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz ni kama watu wengi hawaondoki midomoni kwa Tanasha kwa sababu ya mtoto huyu hapa, na ndio maana watu wengi wanasema kabisa Naseeb Junior ni one of the star ya TanashaDonna Oketch, kwamba yani Naseeb Junior ndio ambaye anamulika TanashaDonna Oketch, na ndio maana tunamuona day after day, kila siku tunamuona lazima ang'ae, lazima shine, lazima afike pale ambapo always siku zote watu wengi hawategemei kwamba ataweza kufika, lakini at the end of the day tunamuona kabisa TanashaDonna Oketch ameweza kufika. Imeelezwa kwamba bwana mtoto huyo wa Diamond amempa, ndio yani mtoto huyo wa Diamond inavyoelezwa kwamba ameweza kumpa maarufu na kujikuta akifanya vizuri kupitia mziki wake. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wanampa umaarufu sana mama yake, na kujikuta mpaka TanashaDonna Oketch ana make more money, ana make more dough. So haya yote ni kwa sababu ya yeye TanashaDonna Oketch kuweza kugaiwa umaarufu na mwanaye ambaye hapa namzungumzia si mwingine bali ni Naseeb Junior. So kitu hiko hapo kimeweza kuwa kikubwa sana na watu wengi hawajiamini kama kinaweza kuhappen, but kimeweza kuhappen. So baada ya kusemekana kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao kati ya watoto ambao wanampa utajiri mkubwa sana TanashaDonna Oketch. Lakini sasa kusema za ukweli, ukiacha lakini TanashaDonna Oketch kujikuta akifanya vizuri kupitia muziki wake ambayo kwa sasa hivi kusema za ukweli anafuatiliwa sana kutokana na situation hiyo hapo ya kuwa na mtoto na DiamondPlatnumz ambaye ni Nasibu Junior, lakini pia anatazamwa sana TanashaDonna Oketch this time. Kila mtu amekuwa akimtazama TanashaDonna Oketch, what is going on kwa TanashaDonna Oketch, kitu gani ambacho kinaendelea kwa TanashaDonna Oketch. Lakini pia amekuwa akiuza zaidi na kumuingizia mkwanja mrefu sana. So kitu hiko hapo ndio kimekuwa kikimfanya TanashaDonna Oketch aweze kupata utajiri mkubwa sana, kwa sababu amekuwa akiuza zaidi na pia akipata mkwanja mkubwa sana kutokana na situation hiyo hapo ya Naseeb Junior. Bwana Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli inabidi ukubaliane, lakini pia lazima uelewe kwamba kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni wengi ambao walikuwa wanataka wawe kama TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day hawajaweza kuwa, kwa sababu ile tunaweza kusema ni gift ambayo unapewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu tu anaweza akawa nayo, na ndio maana nikakwambia kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe sifa zao kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni watu wengi ambao walikuwa wanataka wafanye kama TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day hawajaweza kufanya kama hivyo ambacho wao wameweza kukifanya. So bana, vitu kama hivyo vinawezaga kutokea kwa watu tofauti tofauti, lakini pia kwa watu wachache, kwa sababu tunaona duniani kuna watu ni wengi, lakini hawajaweza kubarikiwa kitu kama alichoweza kubarikiwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu tumeona baby mama mfano Hamisa Mobetto aliweza kuimba kabisa hata katika ile nyimbo ya Jibebe ambayo aliweza kuingiza verse kidogo katika nyimbo ile pale, lakini pia at the end pia akajiingiza katika music, lakini tuliona kabisa ameweza kubuma na sasa hivi ni kama vile ameacha kabisa. So kitu hiko hapo bwana kinaleta tafrani na kinaleta maswali mengi sana kwamba TanashaDonna Oketch tunaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye kusema za ukweli hauwezi kumfananisha au kumkompea na watu wengine kwa jinsi alivyobarikiwa na uwezo aliokuwa nao katika kuimba. Basi lakini vitu vyote hivyo hapo naambiwa ni kwa sababu ya ile nyota ambayo yuko nayo ambayo ni ya Naseeb Junior. So kitu hiko hapo bana kimeweza kumtrendisha TanashaDonna Oketch, lakini pia anazidi kupata mkwanja mrefu sana ambayo kama ulikuwa haujui basi fahamu hivyo hapo, TanashaDonna Oketch ni most best female artist in Kenya. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.